Mambo vipi wapendwa wangu, natumaini ni wazima wa afya na mnaendelea vizuri. Kama ni wazima wa afya basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ningependa kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tiffah Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri. Mishono yote ambayo inatoka kwa mwaka huu yote utaweza kuipata katika channel yetu hii ya Precious Tiffah Fashion and Design. Kama wewe ni designer, kama wewe ni fashion, kama wewe ambao unapenda kuvaa na kupendeza, basi nina imani hii video itakupendeza sana, maana leo nimeweza kuandalieni mambo mazuri, mambo ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza. Mishono yote mipya yote utaweza kuiona katika video hii, maana leo mambo ni mazuri, mambo ni moto. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii ama kuangalia channel hii, ningependa kwanza bonyeze hayo maandishi ambayo yako mkono wako wa kulia ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Yani kila tunapo upload wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kama wewe tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema asante sana, naendelea kufuatilia channel hii ili uweze kuona aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo nitakuwa naiandaa, maana Precious Tiffah hawapoi wala hawaboi. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo, ila kitu cha umuhimu ambacho unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita hapo, unaweza kulike, unaweza kucomment, unaweza kucomment chochote, ama kama huwezi kucomment chochote unaweza kuweka kikopa ama kimoto. Nitajua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuangalia. Usisahau kushare kama unaweza kushare video yote hii na ukapenda sana. Leo nimeweza kuandalieni aina mbalimbali ya mishono mizuri kama mishono ya evening, vijora kwa wale ambao wanapenda kuvaa vijora na wakapendeza. Kuna aina nyingi ya mishono ya harusi. Leo nimeweza kuandalieni aina ya mishono ya harusi kama hiyo ambayo tunaiona. Ni mishono mizuri na inapendeza sana, ama mnaweza kuvaa aina kama hiyo ya mishono ya harusi, ni mizuri sana na inapendeza sana. Hivyo tuende moja kwa moja tukajionea aina mbalimbali ya mishono ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kuna aina ya mshono kama huo, ni mshono wa harusi, ni mshono mzuri sana ambao unaweza kumvalisha bibi harusi yako na akapendeza sana katika sherehe yake yoyote, kama ni send off ama kitchen party, na akapendeza sana. Kuna aina ambayo ya magauni kama haya, ni magauni simple lakini ni magauni mafupi. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa magauni mafupi, hiyo gauni ni zuri sana na linapendeza, maana unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huu ambao unaweza kuvaa na mtandio kwa juu, mikono mirefu na ukapendeza sana. Kuna aina ya nguo ya tight, jamani, nguo za tight kama hizo ambazo tunazoziona, hizo ni nguo za tight na ni nzuri sana na zinapendeza sana na unaweza kuvaa. Hizo ni nguo za aina ya evening ambayo ni magauni ambayo unaweza kuvaa usiku na ukapendeza sana katika sherehe yoyote ile na ukapendeza sana, iwe send off, iwe kitchen party, harusi, wedding yoyote na ukapendeza sana. Kuna aina ya vijora, leo nimeweza kuandalieni aina ya vijora kwa wale ambao wanapenda kuvaa vijora, maana leo nimewaambia, leo nimewaandalieni vitu vizuri, vijora kama hivyo ambavyo tunavyoviona. Hivyo ni vijora vizuri na vinapendeza, maana mitando yake ni mikubwa na vinapendeza sana. Jamani, usisahau kushare, usisahau kulike ama kucomment. Comment nyingi sana ndizo ambazo zinaweza kunisaidia mimi kuweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo ama kijora chochote ambacho umekipenda kati ya hiyo inayopita, naomba like hapo chini ama comment, nitajua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina nyingi ya vijora kama hivyo ambavyo tunaiona, hivyo ni vijora lakini kama mgubeli, maana kijora chake ni kikubwa sana na kinapendeza sana. Aina ya vijora kama hivyo ambavyo tunaona, vyote vijora ambavyo nimeweza kuandalieni siku ya leo ni vijora ambavyo vina trend sana kwa mwaka huu wa 2023, maana ni vijora ambavyo vimetoka kwa mwaka huu. Kama iko cheusi ni kizuri sana na kinapendeza. Kuna aina ya kapo kama hiyo ambayo tunaona, maana leo nimeweza kuandalieni aina ya mishono mizuri kama hiyo ya kapo ambayo amevaa yeye pamoja na mtoto wake, amependeza sana. Kuna aina ya nguo nyeupe, jamani, nguo nyeupe ni nguo nzuri na zinapendeza sana, kama hiyo nguo nyeupe ambayo unaweza kubebea na pochi yako nyeusi na ukapendeza. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo za stara, hiyo ni nguo nzuri na inapendeza, unaweza kuvaa na mtandio wako kwa juu na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo, mshono simple uliopita ni mshono mzuri sana na unapendeza. Unaweza pia kuvaa na ukapendeza. Jamani, vijora ni habari ya mjini, vijora ni vizuri sana na vinapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple, wanaelewa hicho ni kitambaa cha aina gani, na hiyo ni nguo nzuri sana na inapendeza sana. Pia sahau wale ambao wanapenda kuvaa suruali kama hiyo ndio tunayoiona, hiyo ni suruali na shati yake kwa juu ni nzuri sana na inapendeza sana. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple, ambao unaweza kuvalia na mkanda kwenye kiuno ama kwenye tumbo, hiyo nguo ambayo imepita ni nguo nzuri na inapendeza sana, na wewe unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza sana. Kuna aina ya nguo ambazo unaweza kufungia na mkanda kwenye kiuno ama kwenye tumbo kama hiyo tunayoiona, mikono yako mirefu. Unaweza pia kuvalia na mtandio kwa juu ama usivalie na mtandio kwa juu, ukachia hivyo hivyo na ukapendeza sana. Sijasahau aina ya nguo ya mabaibui kama hiyo ambayo ina zipu kwa mbele. Mabaibui ni mazuri sana na leo nimeweza kuandalieni aina mbalimbali, na ndio maana nikawaambieni leo nimewaandalieni vitu vizuri sana. Unachotakiwa kufanya ni kulike ama ni kucomment kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba comment hapo chini ama like ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia. Kuna aina ya vitenge jamani, vitenge ni vizuri sana na vinapendeza kama hivyo ambavyo tunaona. Hivyo ni vitenge vizuri na ni mishono mizuri, maana ni mishono ya simple sana ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kitenge unaweza pia kukichanganyia na kitambaa chingine kama hiyo ambayo tunaona ni gauni la simple, lakini ameweza kuchanganyia na kitambaa chingine, amependeza sana. Na wewe pia unaweza kushona aina kama hiyo ama kuvaa aina kama hiyo na ukapendeza. Kuna aina ya sketi na blouse kama uliopita, ni sketi na blouse, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina ya mabaibui mazuri ambayo yameingia kwa mwaka huu wa 2023 kama hayo tunayoiona, ni baibui zuri na linapendeza sana. Kuna aina ya mshono simple kama huu ambao tunauona, huo ni mshono simple na unapendeza sana. Kuna aina ya mshono ambao unaweza kuvaa kaush kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple, ama unaweza kuvaa na bodysuit ama usivae na bodysuit kwa ndani na ukapendeza sana. Kuna aina ya mishono mifupi kama hiyo kwa wale ambao wanapenda kuvaa mishono mifupi, magauni mafupi ambao unaweza kuvalia na mkanda kwenye kiuno na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo, na ndio maana leo nikawaambieni leo nimewaandalieni vitu vizuri sana ambavyo unaweza kuvaa na ukapendeza. Kuna aina ya mshono simple kama huu ambao tunauona, ambao unaweza kuvaa kwa wakati wowote, muda wowote na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono wa kistaarabu kama huo tunauona, ni mshono wa kistaarabu ambao unaweza kuvalia na mtandio kwa juu na ukapendeza sana, na unaweza kuvaa kwa wakati wowote ama ukabebea na pochi yako nyeusi na ukapendeza sana. Hivyo basi, ningependa kusema asante kwa kunisikiliza na nikutakie siku njema.